Sasa umeona jamaa walikuwa wameshindwa na kazi.
Welcome to the club of truthful men.
Ati sisi ni watu ya baba, sio? Ni sawa? Si hata mimi nilikuwa mtu ya baba ama?
Ile group yetu ilimalizana na Azimio.
Kwani mtu ya baba ya saa hii na mtu ya baba ya zamani si ni the same? Hawa maGen Z, hawa vijana.
So as a leadership, kama leaders, please.
Sasa muanze kujipanga hapa.
Na mimi niliambia rais siku moja alikuwa Nakuru kwa maombi huko, nikamwambia, "Your Excellency."
Sasa saa hizi tumeunda serikali ya kila mtu. Hakuna mtu sasa ya kulalamika.
Usipochunga utakuwa tuna nchi yako kwa kichwa na ground sio nchi yako.
Hakuna mtu ya kupingana. Sasa sisi wote tusimame pamoja.
Wako bungeni, wako wanaidhinisha,
tupangane pamoja, tuungane, tushirikiane.
Mawaziri kutoka chama cha Azimio, chama kimoja hakikuwa serikalini, sasa kimeingia serikalini.
Iko wakora hapo wanasumbua.
Ile sasa kazi iko ni vile tutashirikiana, tutatue changamoto za taifa letu la Kenya tukiwa pamoja.
National Treasury, pesa ya Kenya yote imechukuliwa, imepeanwa kule.
It's not acceptable. Hatuwezi kubali.
Hiyo ni nusu mkate, sio nusu mkate? Wamegawana serikali ya nusu mkate.
These characters are known. Hiyo watu wakamatwe wapelekwe kotini.
Lakini walikuwa wanasema no, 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 it's a broad based government.
But we cannot accept a situation where criminals
Wewe kama umepewa nafasi na unaongoza serikali,
bring to an end that nonsense.
Yale ambayo unafikiria mwenzako anatakana kufanya na hafanyi, wewe fanya, badilisha maisha ya wananchi wasonge mbele.
This is a very peaceful country. We cannot have anarchy.
Hakuna sasa visingizio tena, hakuna vijisababu tena.
We cannot have a chaotic situation where thugs and criminals are making it impossible.
Hakuna excuses ya kusema oh, kwa sababu ya hii, kwa sababu ya hii.
Seeing that there are efforts to bring an impeachment motion against the Deputy President of the Republic of Kenya.
Sasa hii serikali imeunganisha watu wote.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua with very frivolous accusations. Accusations that he, when they were in a cabinet meeting, he actually opposed the finance bill.
Hakuna vijisababu tena. Hakuna excuses ya kusema oh, kwa sababu ya hii, kwa sababu ya hii.
The finance bill, I think we should be clapping for that man, because the finance bill ultimately was rejected by Kenyans. And it says he has a connection with the ground as opposed to those people who went to parliament to represent people but no longer represent people but represent an individual.
Sasa hii serikali imeunganisha watu wote.
Who tells them what to do. This is very, very unfortunate. And we must say that where an impeachment motion is being considered against the deputy president,
I am saying myself I'm innocent. I am ready.
I would want to make it very, very clear that that is an affront towards the mountain.
If the DCI has evidence against me, he can arraign me in court.
And it is really an attack on us as a people. And we will not take it lying.
Okay. It's not me to prove. And I'm saying, Waihiga, let us not use the criminal justice system to manage politics.
But it has its consequences. Whoever feels that that is the way to go, we kindly tell them, bring it on.
Politics is managed through persuasion, consultation, and concurrence.
We will deal with it when the time comes. But I would want to say that as a wise politician, I do not see the president going along that kind of way.
Sasa Riggy G, hakuna ubaya ya watu kuzungumza. Wacha watu wazungumze.
Mliposhikana na yeye akageuka.
Sisi hatutaki nusu mkate. Mkate gani? Nusu mkate gani? Mimi sitaki kuwa naibu wa rais.
Wameniandika, wamejaza maneno kwa magazeti, sijui Law Society wamesema nini.
Sitaki kuwa waziri mkuu. Yale yote mimi nishakuwa. Mimi sina haja.